Moja kati ya stori ambazo zimeenda viral sana ni hii issue ya Barnaba pamoja na Yammy TZ ambaye hivi karibuni zilionekana picha wakiwa pamoja na mapozi ya kimahaba ambayo yalimuibua moja kwa moja mke wa Barnaba Rayathe Boss na kuweza kureact kwenye mtandao wake wa Instagram. Na hivi karibuni Mama Kimbo aliweza kufanya interview. Mama Kimbo kumbuke ni mama mkwe wa Barnaba, na aliweza kufanya interview moja kubwa na alitoa povu kwenye interview ile, lakini kikubwa ambacho alikuwa anasisitiza ni kwamba Barnaba hajiheshimu, hamuheshimu mwanae, anapiga picha ambazo pengine hazina maadili na vitu vingine kama hivyo. Hata kama ni msanii anatakiwa apige picha ambazo kidogo zina staha na yeye. Lakini baadhi ya watu wamekosoa vikali hichi kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kutokana kwamba Mama Kimbo anajua fika kama mkwe wake ni msanii, lakini anajua kazi ambazo za kisanii zinatakiwa zifanyike na vitu vingine kama hivyo, lakini amereact yeye kama mama mkwe, lakini na mwanae pia na yeye yuko juu kama moto wa kifuu. Lakini hilo pia limemuibua Yammy TZ ambaye ni mshutumiwa, mtuhumiwa wa swala hilo kwamba amemchukua Barnaba ambaye ni mume wa mtu na vitu vingine kama hivyo. So ameandika tu kwenye Instagram page yake na kusema kwamba bwana, mimi sijachukua mume wa mtu yoyote na mimi naishi maisha yangu. So amekuwa akitukanwa sana Yammy kutokana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini kumbe maskini ya Mungu ilikuwa ni kazi ambayo amekuja akiiachia inaitwa Nibusu, Barnaba featuring Yammy TZ. Lakini kama tunavyofahamu kwamba Yammy ni msanii wa Nandy the African Princess, na kama Nandy hawezi akaruhusu hilo liweze kutokea kwamba Barnaba avunje ndoa yake kwa sababu ya Yammy na vitu vingine kama hivyo. Ni watu ambao pengine wanajua misingi ya kazi zao, lakini kilichomkasirisha Mama Kimbo ni zile picha ambazo Barnaba amemshika kama ameipeleka sehemu ambazo, yani mkono umeelekea sehemu ambazo hazitaki kushikwa, ni za nguo za ndani, na maanisha nguo za ndani ambazo Yammy alikuwa amezivaa, Barnaba aliweza kuzishika kabisa katika picha hizo. Kwa hiyo hivyo ninavyokuambia ni Rayathe Boss ambaye ni mke wa Barnaba yupo kwao ambako ni nyumbani kwa Mama Kimbo. So mambo yamekuwa ni fire, hatujui sakata hili mwisho wake utakuwa ni nini, lakini kazi ndio hiyo inaitwa Nibusu, imetoka, unaweza kwenda kuitazama kwenye mtandao wa YouTube, na imepokelewa kwa mapokezi makubwa. Lakini hichi ambacho Barnaba amekifanya ni kama kuweka attention tu kwa mashabiki na vitu vingine kama hivyo. Kwa lugha nyingine tunasema ni kiki. Wewe una maoni gani kwenye issue hii ya Barnaba pamoja na Yammy TZ? Naitwa Sponsor